وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذابك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Hii sasa ni aya nambari 7 katika sura tunayo, sura Zilzal. Baada ya mwanzo kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja wakati wa tukio la kumalizika kwa dunia, jambo ambalo kwa makafiri limekuwa ni jambo ambalo haliingia akilini ya kwamba hilo litakuwa, na ndiyo maana ukaona kwenye Qur'ani masala yamekuja ya kejeli na inadi na ila namna kwa namna ya mifano. Wakati mwingine jambo linakuja amma yatasaaluna, kutokana na habari gani ambayo wao wanaulizana, ani nabai adhim, wanaulizana kwa kejeli kuhusu habari ambayo ni kubwa. Kabla simani hilo jambo lipo la mahala katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa kujiamini. Jambo hilo lipo, hakuna njia nyingine ya kwenda. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameanzisha kuumba, ndivyo ambavyo atakuwa ulimwengu vile. Wakati wake ukifika, na wakati ambao idha zulzilatil ardu zilzalaha, zama itakapo tikiswa ardhi katika mtikisiko wake mkubwa. Huo ndio wakati ambao alama mojawapo kwamba sasa dunia inamalizika na watu wanakabili katika maisha mengine, maisha ya milele, maisha ya akhera. Ikiwa hili limeingia kwenye akili ya mtu au ikataliwa ni kwamba hivi ndivyo itakuwa. Na hayo Mwenyezi Mungu ameyaonyesha katika dunia baadhi ya miji. Mitetemeko ya ardhi imepatikana, watu wameona na waliokufa ghafla, na maafa yakatokezea duniani, na dunia ikatangaza kwamba fulani wametokezea kitu kadha kadha kadha, ingawa wenyewe wanakomunisti jawabu yao wanasema haya ni matokeo ya kawaida duniani, na binadamu siku moja atayashinda mambo haya, hawezi kushinda. Hii ni kadhia ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha ufalme wake, anaonyesha upekee wake ya kwamba peke yake mwenye amri na shani atakalo liua, kama alivyoanzisha mwanzo kuiumba dunia ndivyo ambavyo ataifungulia. Kwa hivyo idha zulzilatil ardu, wakati itakapotetemeshwa ardhi, zilzalaha, ule mtetemeko mkubwa, wa akhrajatil ardu, na ikatoa ardhi athqalaha, mizigo yake mizito ambayo imebeba. Ardhi tumesema jana kwamba ina mizigo mizito ambayo imebeba sana, mingi sana. Mizigo hiyo imeitwa na Qur'ani athqal, mizigo mno, kuanzia walio hai wako juu ya ardhi na wengine maiti juu ya ardhi, na kuna hazina mbalimbali, dhahabu na vinginevyo. Basi mfano wake ardhi imekuwa kama ni mfano wa mama kwa binadamu, mama ya.
Mtume katamka waziwazi, ittaqullaha fi ummi al-ard, muogopeni Mwenyezi Mungu kuhusiana na mama yetu mwingine ardhi. Tumbo la ardhi limehifadhi vitu vingi sana, wakiwemo ndani yake hao binadamu. Basi watatolewa katika ardhi kama ambavyo mwanamke anavyomzaa aliye hai. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu, na ukweli huu ukidhihiri, maskhara yote yanatendeka sasa. Hapo ndo mwanadamu ataanza kusema mala imefikwa na nini ardhi leo? Kwa nini imetikisika hivi? Kwani kumetokea nini? Almuradi duniani kutokezea jambo la ajabu hilo, na hili ni tokeo ambalo halitakuwa katika sehemu fulani, ni dunia nzima. Itatikiswa ardhi, mtikisiko wake mkubwa, ardhi yote. Sio kwamba imetokezea baadhi ya mji kama sasa hivi imetokezea. Siku hiyo hakuna pahala ambapo ardhi iko salama. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu, na akasema mwanadamu, ma laha, leo ina nini ardhi? Yawma idhin. Jawabu ambayo ndio hapa itakuwa yawma idhin, siku hiyo tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuwa inasimulia habari zake. Kusimulia kuko na mbili, kama tutavyoona baadaye katika fikru ya aya ya Qur'ani katika sura hii. Baadaye itakuja fikru yake, kila aya iko katika upande gani, inaonekana kwamba fikri yake iko vipi, utambuzi wake iko vipi. Basi kutoa habari huko namna kwa namna, iko kutoa habari kwa yale ambayo inayofanya ardhi ni kama habari yake kwamba leo ndo leo. Ukiona hayo ujue dunia imeshamalizika. Hiyo ni katika mmoja wapo kutoa habari, na vile vile iko kutoa habari kugeuzwa ardhi, hayawanu nafiqun, ni kama kiumbe mnyama asemaye, anasema hasa maneno ya kufahamikiwa na binadamu katika kila lugha ambayo nayo atafahamu kwa sasa ardhi inasema kitu. Hayo yanatokezea katika mwisho wa ulimwengu na viumbe kwenda katika, kama tutavyoona katika fikru ya aya ya Qur'ani ya sura hii. Yawma idhin tuhadithu akhbara, tukafika jana katika aya hii yawma idhin tuhadithu akhbara. Leo insha Allah tutaondokea katika aya kufuatia mbele, yawma idhin, siku hiyo, yasduru nasu, watatoka makaburini watu. Hii ndio maana moja katika maana zake, yasduru nasu. Na sadar au sadru, sadru asili yake ni kifua, na katika lugha ya Kiarabu inakuwa masdar ni chimbuko la kitendo, kuanzia kwa jambo. Yasduru nasu, watatoka watu kutoka katika makaburi yao, ashtatan, wakiwa katika hali tofauti. Liyurau, kwa ajili moja tu kwenda kuonyeshwa sasa a'malahum, matendo yao, yani fi hadha al-yawm, katika siku hii inaitwa al-kharabu, siku ya kubomoka ardhi. Al-kharabu, siku ambayo ni ya kubomoka dunia. Uzuri wake basi wanaozoea watu ni kwamba siku hiyo yote inakaa upande. Fi yawma idhin al-kharabu, katika siku hii ya kubomoka ardhi, al-mudammaru, ambayo siku hiyo ardhi inaangamizwa, hakuna kasri itakayobakia ya yoyote ile, si mtawala aliye mfalme, aliye rais, aliye nani, hata ile White House haitabakia vile vile, itaondoka. Yaumaidhin yasduru nnasu, siku hiyo watatoka watu kutoka katika makaburi yao, ashtatan, wakiwa hali tofauti, hawatotoka kama wao ni binadamu mmoja tu, kwamba nilikuwa Mwenyezi Mungu peke yao, hapana. Watatoka kama waliokufa, kila mmoja na amali yake, na kila mmoja na nia yake, na kila mmoja na sifa yake, na kila mmoja na matendo Atoke kaburini katika hali nzuri ambayo inaashiria kwamba yeye ni mtu wa kheri. Basi aogope sana kufanya fujo katika ardhi, kwa sababu ardhi siku zote inamlingania mwanadamu akamwambia, ya ibnu Adam la tatakabbar ala dhahri, wewe mwanadamu usifanye kujivuna na kibri katika mgongo wangu, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu mimi kesho nitakwenda kukubana katika tumbo langu. Mbali ya mfano huo, ikimtema ardhi binadamu, inamtema katika hali ambayo haikubadilika na kama vipi, haitakuwa na kusahau ardhi kwamba sijui katika vipi vile alikuwa nani yeye. Ardhi itamhifadhi katika hali ambayo alikufa katika hali ile. Mwenyezi Mungu anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, sisi tumejua kwa hakika ni kitu gani imepunguza au inapunguza ardhi katika binadamu. Mifupa ikoje, hali ya kichwa kikoje, tunajua ardhi imepunguza nini. Kwa hivyo mambo yote anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe na ardhi ni kiumbe chake. Akimpa ardhi nihifadhia kiumbe, wallahi ardhi haipata kinyume. Viko viumbe vina sifa ya kudanganya na vina sifa ya tamaa na vina sifa ya kufanya riba, lakini ardhi sifa hiyo hainayo. Anasema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, sisi tulitembeza amana, amana hiyo tulitembeza ala samawati, kuanzia mbinguni. Mbingu ni kiumbe ambacho hakijui kukataa, kinajua kukubali kutekeleza basi pekee. Amana hiyo imetembezwa kwenye mbingu kwanza, ala samawati wal ardi, na kwenye ardhi vile vile ikatembezwa amana hiyo, wal jibal, na mwisho baadaye ikatembezwa amana hiyo kwenye majabali na milima. Lakini viumbe hivyo kutembezewa si kama vinatembezewa labda vinakuchagua mbele au nyuma, ndivyo au sivyo, vimetembezewa ili kuthibitishwa tu binadamu wajue Mwenyezi Mungu alichokiandaa. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi, tunaoipa inapigwa kwa ajili ya binadamu, la'allahum yatafakkaruna, ili wapate kufikiria vizuri. Kutembezwa kitu maalum kwenye mbingu na ardhi na majabali, fa abaina, ni kwamba ziliyopo vilikataa viumbe hivi vitatu, an yahmilnaha, vilikataa kubeba hiyo amana ambayo kubwa, bali alikataa, waashfaqna minha, na vikaogopa viumbe hivyo katika amana hiyo. Kukataa na kuogopa ni maana abaina, yaani viumbe, ya Rabbi, umetuvika mzigo mzito, amana hii sisi hatuwezi kuchagua, tunapenda au kusema hatupendi, tukaanza kukataa. Abaina, vimekataa. Vimekataa nini? Vimekataa yahmilnaha, kubeba hiyo amana yenyewe. Kubeba ndio nini? Kubeba ni kutokutekeleza atakavyo Mwenyezi Mungu, ndio maana ya kubeba. Kilichokataliwa na viumbe hivi ni kubeba amana. Ubebaji namna gani huwa? Ubebaji kwa mfano, adhana ya alasiri imeadhiniwa tangu saa 9 na nusu na kidogo zoni hivi sasa, katika kipindi hiki pale nikitambulisha kwamba alasiri imeingia, na utabaki wakati alasiri tangu wakati huo na mpaka kuzama kwa jua au jua kupiga rangi nyekundu linaaga, pale ndio wakati wa mwisho, na likizama jua likiingia katika magharibi, ina maana kipindi cha alasiri kimeshakwenda zake. Basi yule ambaye amekiwahi kukiswali katika wakati huo anaambiwa yeye adda al-amana, ametekeleza amana yake kama Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye Limekataliwa na ardhi na mbingu na majabali, jambo la kubeba haliwezi kabisa. Kama anabainisha wazi Mwenyezi Mungu pale aliposema, alipotoa amri itiya tauan au karha, ardhi na mbingu, tekelezeni amri yangu mkipenda na vile vile msipende, yaani magumu kwa hiari. Nini jawabu yake mbingu na ardhi? Qalata, vilijibu ardhi na mbingu, ataina, sisi tuko tayari kuitikia. Tena katika namna moja, namna yake ni moja tu, taiina, ni wenye kutii. Qalata, vikajibu hivyo hivi, ataina taiina, sisi ni wenye kuitikia amri hii kwa kutii Mwenyezi Mungu, hatujui nyinginelo. Basi naam, mbingu iliyoona hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ambapo ametaka iwe, si kama imechipua kisha Mwenyezi Mungu akaona hapa na ale, mbona imekuwa vingine, ngoja kwanza nivunje vunje nianze upya. Hapana, alipotaka Mwenyezi Mungu ndivyo ambavyo imekuwa, na ardhi imeitikia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa kwa hukumu hii. Ataina tai'in, basi naam, faqadahunna sab'a samawati, akatekeleza Mwenyezi Mungu kuamua jambo lake kuzifanya namna ya mbingu saba kwa tabaka, na ardhi vile vile akatekeleza kwa huko hakuna kiumbe ambacho katika hivyo kiliokataa. Lakini la kushangaza, la kustaajabisha, wa hamalaha al-insanu, anakuja kubeba amana hii mwanadamu ambayo ukimtizama ni dhalili mno, ukipeleleza, ukamchunguza, ukamlinganisha baina ya mbingu na ardhi, yeye nani yeye? Kaja kuzuka, anabeba amana yeye. Wa hamalaha al-insanu, anabeba mwanadamu, na akaibeba amana hiyo mwanadamu. Kwa hivyo innahu kana dhuluman, hakika yeye mwanadamu amekuwa dhuluman, na sigha ya dhuluman, amekizidi kila kitu dhulumu, sio pale peke yake dhuluma, yeye amekipindukia kila kitu dhulumu, na mwanadamu ni zaidi jahula. Isitoshe, bali ya dhuluma ni mjinga kwa nafsi yake kupita kiasi. Jambo hili Mwenyezi Mungu amelitangaza waziwazi, liyuadhiba Allahu almunafiqina. Maana ya kubeba inapakiwa sasa kwa Qur'an aya hii, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili Mwenyezi Mungu aje waadhibu wanafiki kuanzia wanaume na wanawake, walmushrikina walmushrikati, na kuwaadhibu washirikina wanaume na wanawake. Lakini kwa upande wa pili kuna ambao wanatekeleza, liyuadhibu Allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati wayatuba Allahu, kwa upande wa pili awapokelee msamaha Mwenyezi Mungu wasamehe ala almu'minina, kwa wasamehe waumini wanaume, walmu'minati, na wanawake. Wa kana Allahu, na kwa Mwenyezi Mungu ghafuran, ni msamehevu, rahima, na vile vile ni msamehe. Kwa hivyo watatoka binadamu katika ardhi wakiwa na sura mbalimbali, suwarun wa namadhijun, wakiwa na sura mbalimbali na maumbo mbalimbali na mifano mbalimbali, vile ambavyo wamekufa ndivyo vile vile watatoka ardhi ni ardhi. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhu, kwa hakika sisi tumeelewa na kujua nini ardhi imepunguza katika amana ya ardhi, lakini wa indana kitabun hafidh, na kwetu sisi liko daftari ambalo lenye kuhifadhi kila kitu, hakitupotei kitu totote kwa ulimwengu wake. Tunajua sasa kwamba kula kichwa peke yake peke yake, lakini siku tukipa amri ardhi, sasa leo nipe kiumbe chako, ardhi itatekeleza kama ilivyotii amri mara ya mwanzo wanakuwa, basi vile vile ikitumwa sasa, nipe kiumbe chako mzima kama nilivyomweka katika ardhi hii, basi ni ardhi inayo amana hiyo itatoka. Ndio hapa katika hii yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watatoka watu wa kaburini, ashtata, Wakiwa na sura mbalimbali na hali mbalimbali. Kwa nini? Liyurau a'malahum, ili kwenda kuonyeshwa matendo yao. Na fi hadha al-yawmi, katika siku hii al-kharab, ya kubomoka ardhi, al-mudammar, ambapo ardhi itaangamizwa, hapatobakia chochote katika ardhi hii, kila kitu kitapurukurua, ikiwa kitu namna gani kitapurukurua. Halafu yasduru nnasu, watatoka watu min kuburihim, kutoka kwenye makaburi yao, ila mawqifi hisabu, wanakwenda wapi? Wakitoka kaburini wanakwenda kwenye kisimamo maalum cha hisabu. Siku hiyo hajapata Mwenyezi kughadhibika kama anavyoghadhibika siku hiyo, hajapata kabisa. Viumbe wakitoka waelekea moja kwa moja katika mawqif, kisimamo alhisab au kituo cha kuhesabu watu, na wataadhibiwa siku hiyo. Na wakitoka wanatoka ashtata, wa maana ashtata mukhtalifi alahwali, wakiwa tofauti hali zao. Baadhum, katika hali hizi baadhi yao aminun, yuko salama, ameaminika, hana wasiwasi, hakika kuja. Wa baadhum, na baadhi yao wakitoka katika ardhi wanatoka khaifu, mtu anaogopa sana, leo kifo leo, kwa maana atatoka vile ambavyo alitoka duniani. Wa minan nasi man yakhruju min qabrihi sakran, kuna baadhi ya watu watatoka makaburini mwao mtu akiwa kalewa choki. Kwa nini? Kwa sababu kafa nao alikuwa juu ya meza anastarehe zake, lete kama tulivyo, moto baridi, mara Mwenyezi Mungu akachukua roho pale pale, kamuondoa katika hai kwa hai pale pale, matokeo yake ni kwamba kafa nao. Na vile vile ndivyo ambavyo atatoka katika ardhi sakrani, choki, wanakwenda mahakamani sakrani, hakuna pahala kujitetea kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Anakuja na ruka mkono mbele ya Mola wake sakrani. Wa minan nasi, na wengine nao, man yakhruju min qabrihi wa batnuhu athqalu min aljibali, atatoka kaburini mwake mtu na tumbo lake zito kuliko jabali. Haulai akalatu riba, hawa ni watu ambao walikuwa ni walaji wa riba, mapato yao kwa hakika yalikuwa halali. Siku ya kutoka makaburini matumbo yamejaa, hakujaa kitu kingine isipokuwa mali ya haramu. Sasa watu wanakwenda mbio kama mtu katika injini, lakini mlaji wa riba yuko pale anasota, anapita kaanguka, mtumbo mzidi, batnuhu athqalu min aljibali, tumbo lake zito mno kuliko milima. Wa minan nasi, na kuna watu wengine, man yakhruju min qabrihi, kuna atakayetoka kaburini mwake, yunadi bi'ala sautihi, anapita akipiga kelele kwa sauti ya nguvu kabisa, mwisho wake anasemaje? Anasema labbaik allahumma labbaik, akitoka kaburini, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika, labbaika, nimekuitika tena na tena, la sharika laka, huna mshirika na wewe. Innal hamda, hakika sifa zote, wan ni'mata, na neema zote, laka ni zako, wal mulka, na ufalme pia, la sharika lak, huna mshirika na wewe. Nani huyu? Huyu ambaye mata muhriman, alikufa kisha ibada ya umra au hija. Mwenyezi Mungu kachukua roho kisha hii jambo na ibada hiyo. Na akitoka kaburini mwake anatoka mulabia, ni mwenye kuitikia labbaik Allahumma labbaik. Ina maana vile alivyokufa vile vile alivyokuja kutoka ardhini vile vile. Tayib, na akitoka khaifu, anaogopa. Wa ba'dhum, na baadhi yao, yaluna ahla aljanna, wanawapata nyuma watu wa peponi. Washapewa watu permits ya kwamba nende dunia, na kuna wengine bighairi hisabi, pita pita pita, unaenda wewe, kwa sababu yeye kaabudu kwa siri, alikosea.
Akatubia kwa siri, hakuna anayemuona. Uchochoro aliotumia ni ikhlasi ya kweli, hakuna aliyogundua hata malaika 10. Sirrun min asrari ikhlasi, tunasema hii ni katika siri, ni katika miongoni mwa siri zangu. Hawezi kuchungulia malaika akaona amekusudia nini mja wangu anafanya nini. Sasa kuna watu walikwenda kwa Mwenyezi Mungu siri sana, hakuna mtu ambaye aliwaona, hata kama walitubia madhambi yao basi ni kwa siri vile vile. Mfano wake ni kama ifuatavyo. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam ukatokezea ukame katika ardhi, na mitume yote najua ukitokezea ukame, basi ibada yake ni kutoka katika mji na kwenda nje ya mji ili kutekeleza swala maalum, Mwenyezi Mungu aondoshe ukame. Kuna viumbe haviuziki na adhabu iliyokuja ukame, lakini maadamu ni viumbe vile vile watashirikiana na viumbe wenzi wao katika kuhiliki. Na hivi ndivyo ilivyo, innal bala idha nazala, bala ikitokezea ya umu saliha wa taliha, humkusanya aliyemwema na mbaya wote chombo kimoja. Na kama watu watakumbiana macho na kumbiane, lakini balaa ikitokezea, jua wataroa wote na mvua wataroa wote. Wakitaka salama yao ya kutokana hayo, basi angalau watu wasemeseme, angalau watu wakamatane ncha ya nguo, bwana wewe sivyo, utasababisha balaa sana wewe. Mwenyezi Mungu hapendi hivi, na kama haya tunayaona haya ni malipo mengine, haya mengine ni malipo, hakuna mengine malipo. Ufalme wa mbinguni umekasirika, piga kelele useme maradhi ya ukimwi na kitu gani, lakini ni adhabu, adhabu. Na Mwenyezi Mungu hatakubali kuchezewa katika ardhi hii, katika mamlaka yake yeye, halafu atokezee viumbe wake mwenyewe wamkhalifu amri zake, akawaachilia hivi bila kustarehe haiwezekani kabisa. Fa imma yatiyannakum minni hudan, asije amri hiyo, endapo utakufikieni katika ardhi hiyo uongofu, faman tabia hudaya, yoyote atakayekuwa tayari kufuata uongofu wangu, fala khawfun alayhim, hapatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanuna, na wala kuhuzunika, hawatahuzunika kabisa. Walladhina kafaru, lakini wale ambao wanakanusha, watakanusha wakufuru, wakadhabu biayatina, na wakataa maneno yetu, moja kwa moja, faulaika ashabu nari, hao watu motoni, hum fiha khaliduna, humo wao watakaa milele. Mwenyezi Mungu ufalme alionao ni kwamba la yarda liibadihi kufra, haridhii kabisa mja aliokuwa mwenyewe awe kafiri ardhi, lakini atampa uhuru. Wataka kupitia hiyo, nenda baba, tutaonana. Wa qul alhaqqu min rabbikum, Muhammad tangaza waziwazi, sema ile haki itokayo kwa nani? Mola wenu. Faman shaa, yule ambaye kapenda kuongoka kupata amri ya Mola wake, basi falyu'min, naam, namkaribisha na amini, ataona mwenyewe mbele yake. Waman shaa, na alokataa, falyakfur, hebu na akanushe aone. Uhuru tampa, nenda, lakini namwambia kabisa asije akalaumu baadaye, amjue nani amelaumiwa, asimtumie Mwenyezi Mungu lawama. Inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tunampa kabisa habari kwamba tumeshatayarisha kwa ajili ya nani? Madhalim. Madhalim ni nani? Aliyodhulumu nafsi yake katika amri za Mola wake. Ukiacha amri ya Mwenyezi Mungu, ina maana umeidhulumu nafsi yako, na nafsi ya binadamu Mwenyezi Mungu hakubali kuiona kwamba inaathirika kama hii. Atapenda Mwenyezi Mungu kuona nafsi ya kiumbe chake inapata raha, na ndiyo maana ukaona hata katika amri za ibada la mahma Mwenyezi Mungu hataki kwa nini al-usru uzito, anataka nini? Wepesi wa jambo. Mtume anasema ad-dinu yusrun, dini hii nyepesi sana, hii nyepesi tu. Wala yushadda dina, na wala hatafanya kuwa ngumu sana dini, illa ghalabahu, itamshinda mwenyewe. Mwenyezi Mungu ni nani nyepesi mno. Ni kwamba akisema mtu anajitia ucha Mungu kwa kutia uzito kwenye dini, itamshinda siku moja. Ma yuridu Allah, Hataki Mwenyezi Mungu liyaj'ala alaikum fi dini min haraji, kukuwekeeni katika dini uzito, hataki Mwenyezi Mungu. Walakin yuridu, Mwenyezi Mungu kitakacho bikum al-yusra, kwenu ni wepesi wa mambo. Sasa akitaka mtu uzito yeye mwenyewe amtafute baadaye nani atakao. Sasa basi, inna a'tadna lidhalimina nar, sisi tumekishatayarisha kwa madhalimu moto wa jahannam, nyingine hakuna. Moto huu ahata bihi, utawazunguka watu suradiquha, kuta zake, na kuta za motoni. Usidhani kwa pahala pana tofali, usidhani kwa pahala pana udongo, usidhani kwa pahala kidogo panapita upepo. Ahata bihim suradiquha, utawazunguka ukuta wake kwa jahannam hiyo, na kuta zake moto ni moto vile vile. Lahum min jahannam mihadun, wao watakuwa katika jahannam mihadun, tandiko lake la kulalia moto. Wa min fawqihim, na juu yake nguo ya kujifunika, ghawashun, moto vile vile. Wakadhalika najzi dhalimin, hivi ndivyo ambapo tutawalipa madhalimu. Kwa hivyo wakitoka makaburini hali ngumu sana, wanatoka mambo ya mazito. Baadhuhum, kuna baadhi yao lakini yanaluna ahla aljanna, wanafuata nyuma yao watu wa peponi. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya siku zako hizi tujalie tupokelee saumu zetu zilizo sahihi, pamoja na udhaifu tulionao binadamu, zikubali hivyo. Utujalie ni katika wale ambao watakuwa wamekaa nyuma ya watu wa peponi, wanafuata wanasindikiza hivi, yanaluna, watakuwa wanawafuatia ahla aljanna, watu wa peponi, yani mguu mguu, watu wanakwenda na nyuma yao, na hakai mtu hapo kwa bahati nasibu, kwa bahati katuimbia, hapana, malaika wanamwacha mtu. Mwenyezi Mungu anasema kama kuna mtu atajibanza mbele, si iko ile kuvizia vizia ingiaye ukae nyuma yake vile, kwa mfano kadi huna, lakini ngojea, unangojea mwaliko, ndani kuna abiria na kijana kaakala ya amenikwamini hapa kwa kama siku yangu hapa nitapita hapa. Mara kaja mtu anamfahamu, anakaa mheshimiwa na ndugu yake, anakaa nyuma yake. Sasa anapenya penya pale ili apate nafasi, afanye kama kuwazoesha watu waingie ndani. Na wakati mwingine kuna kiingilio cha mchezo, pengine mpira au na tarabu au na hivi na hivi, anabana mtu nyuma ya mtu ambaye mustahiki, kwa kutegemea ya kwamba atampa nafasi pale ya muombea ndani. Wakati mwingine mtu anamfuata mchezaji, anamwambia nipe hicho kiatu chako wewe, usivae kwanza. Sasa hivi kwanza pita viko chini hivi au chukua chako mwenyewe, lakini buti zako za mchezo ni mimi. Ina maana amekamata buti kama kwamba mchezaji vile ataachiliwa pite. Dunia iko hivyo. Sasa hayo watadhani watu kama watakafanya kama hizo wakae nyuma ya watu. Kauli ya Mwenyezi Mungu, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, tengeni, jitengeni siku ya leo ni waovu. Alam, je, kwa nini mnakataa ahadi ilaikum, sikupeni ahadi mimi alla ta'budu shaytan, ya kwamba msimwabudu shetani, msimwabudie. Na nakwambia innahu lakum, huyu kwa nini adui mubin, ni adui ambaye yuko wazi. Wa an ya'buduni, na nilikwambieni mapema niabuduni peke yangu, na nikwambieni hadha siratun mustaqim, hii kufanya hivi ndio njia iliyonyooka. Mimi mkaniwa basi akakusabaisheni. Na nilikwambieni walaqad adalla minkum jibilan kathira, amepoteza huyu vizazi vingi sana vya Adamu. Wewe uone anatamaa yeye atamtumia Mungu atabariki sala yake, anatamaa hiyo wewe kabisa uone mnyonge sana. Nilikupa tahadhari hiyo, nikwambia kwamba kimbilia upande wangu, kimbilia dhikri yangu, mtaje mimi, niabudie mimi. Leo hii umempa nafasi, ukampa kiti katika moyo wako, akakaa kitako pale, akafanya kwa kontroli moyo wako, au akaupeleka vile atakavyo yeye, usitaki kwa yeye. Basi leo Wamtazu lyauma, haya jitengeni siku ya leo, ayo mujrimuna yenye roho ni kwamba akitoka amri hiyo hatobaki mwingine isipokuwa malaika watafanya kazi ya ziada. Wanaliogopa jambo la Mola wao ni kwamba wao la yaasuna Allah ma amarahum, hawatamfumbia mtu jicho pale wakamwachia akae pahala ambapo si mstahiki. Atakaa kwenye kikundi ambaye kinamstahikia waziwazi. Mlevi kwenye kikundi cha walevi ni katika mambo ya liwati, atakaa kwenye orodha ya liwati, hatopeka pengine, na wazinifu watakaa katika foleni ya wazinifu, na washirikina watakuwa katika foleni ya washirikina vile vile. Akijaribu mtu kwamba anajiingiza ingiza, kauli iliyopo ni kwamba askari wapo kutosha, wamtazuli yauma, jitengeni siku ya leo, ayo mujrimuna hiyo. Kwa hivyo yanaluna ahla aljanna, kuna watu watakaa migongoni nyuma wanaopata peponi, si kama wanaopata kutumia trick, hapana, wanaopata kwa maana wao vile vile wamestahili kukaa pale, walikuwa nazo ama, lakini watu wamepitana, kuna walio mbele asabiquna alawwaluna, na kuna ambao wamekaa katika katikati, na kuna wengine ambao wapo mwisho, lakini wamo katika mstari huyo, lakini wa mbele ni wa mbele na katikati katikati, wanakwenda watu wanafuata watu peponi. Wa baadhuhum, na baadhi yao wengine, yanaluna ahla nari, watakuwa wanafuatia watu wa motoni, wamekaa nyuma, wakipenda wasipende, foleni yao ni foleni mbaya, na wanakwenda wanajijua kwamba watakuangamia, lakini lazima akae pale, nguvu kutoka pale kwamba lazima apate vitu. Kwa nini? Liyuriyahum, ili wakaonyeshwe, Mwenyezi Mungu awaonyeshe amalahum, liyuriyahum Allah, ili Mwenyezi Mungu akawaonyeshe amalahum, matendo yao. Watakwenda kuonyeshwa, na kwenda kuonyeshwa sio maana akaone kimakumbusha, hapana, atapewa idhlali ya kuona, maana kule kuona nako vile vile ni idhlali. Ndio maana katika baadhi ya aya akasema ya watu ahaduhum, atatamani mmoja wao ya kwamba nafsi yake yeye na mambo aliyofanya awe mbali kabisa. Tawatu law anna bainahu wa bainaha amadan baida, atatamani baina yake yeye na nafsi yake na matendo yake yawepo masafa ya mbali mno, asiyaone. Kule kuona adhabu yake vile, kule kuona tu adhabu ile, kwa mbali mtu kushiriki katika adhabu yenyewe, ile kuona tu mtu ananyongwa duniani, kitanzi kimeshakaa shingoni, sasa panangojewa kusukumwa chini alichokanyagia ili mambo yamalizike. Basi watu wote watakuwa sema sema, wanasoma soma pale, subhanallah subhanallah subhanallah, ile kuona pekee ni adhabu. Na kuna baadhi ya watu ukiwatizama hapo walipo, pengine wanafanyia operation basi, lakini operation yachukua masaa mengi kabisa. Anashonwa kuanzia maini, anashonwa kuanzia mayaru yao, anashonwa hivi na hivi, alisha bado mara ingia katika jicho, ile kuona tu peke yake ni kihono. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tawadu nafsi zamani siku hiyo, lau anna bainaha wa bainahu, laiti kwamba baina yake na baina hayo maovu amadan baida, yawepo masafa ya mbali sana, lakini ataona akizungusha shingo na kupambana hapa badala hapa cheti uone, maana kule kuona ni adhabu yake, mbali kuingia ile kuona peke yake adhabu. Pumzi zote zinamshia mtu kule kuona. Fahamu sana, unawaona watu wametandikwa mbele pale, wanaelekeza ukutani, mmoja mmoja, risasi risasi, zamu yake mtu bado, lakini ule mdato tu bado, baba yangu sasa ishakufa sasa hivi, rafiki yangu sasa hivi. Na walikuwa wamekaa pahala moja mbili tatu, namba hesabu hesabu nabaki, akasema moja, kapita kibili, mwingine tatu, mwingine nne, mwingine tano, baki. Ina maana mtu anajua mimi saba nane fulani nane na sita ni fulani vile, mimi saba sasa hivi. Sasa kwa hivyo akiondoka nambari sita anajua sasa hivi ni saba yeye, basi pale na kiboro kama atambua tizama au tizama kiboro. Kwa hivyo kuna watu watakuwa wanawapatia watu wa motoni vile vile, wanakwenda kwa nguvu, wamekaa nyuma yao kama walivyofuata katika maovu duniani, basi naam, siku ya siku ikifika watapata motoni vile vile. Kwa nini?
Kwa sababu liyurihumullahu a'malahum, ili akawaonyeshe Mwenyezi Mungu matendo yao, halafu mambo hayo maarudhatan, viko wazi wazi, hapana mtu kuhukumiwa kitu ambacho hakioni. Asiyekadai bwana, maonevu bwana, kwa mimi nimeona bwana, mimi sikuona, nimeambiwa tu basi ingia huko na kama hivi. Hapana, lazima aone, na katika kuona akikataa kwamba mimi sifanyi, si mimi, anasema hapana, ardhi nionyeshe, muonyeshe ardhi tangu anazaliwa mpaka anabalehe, anaingia wapi na wapi na wapi, muonyeshe. Basi mtu hapa anambaa sasa, angalia kama atapinga ushahidi wa ngozi, macho, masikio, asema kwamba la, si mimi, si mimi, ataambiwa ngoja sasa mfungulie chara kadhaa kadhaa tazame sasa. Ni yeye mwenyewe anamwingia tena, tangu kutoka kwake tumboni mpaka baleghe yake mpaka kuanza kwake kujua dunia, anaonyeshwa moja baada ya moja. Siku hiyo tuhadithu akhbaraha, na baada ya hapo tena yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum na ma'rudatan alaihim, watakuta matendo yao kwa hakika pale yamewekwa wazi wazi kwa ajili yao, dhidi yao. Asipatikane mtu na hoja kwamba mimi sikuona, lakini iko masikitiko kwamba mtu hakuona, alihukumiwa with absentia, hayupo mwenye, hayupo, iko huko na hiyo, basi tutamfuta yuko hayupo. Hakuna kuhukumiwa kule kwa hayupo, uko mbele yako unaona. Hadha ma yarahu ba'd al-mufassirin, hivi ndivyo walivyoona baadhi ya wafasiri Qur'ani. Wameona kwamba yasru nasu ni kutoka watu wawili. Kama nani? Kaona hivyo Kashaukani, kama Imam Shaukani kaona hivyo, na wengine kwa wengine. Fasadru, basi neno sadru yasru nasu ala hadha, hali katika hii imekuwa huwa qiyamuhum, ni kule kusimama kwa viumbe lilba'thi, kwa ajili ya ufufuo, baada an kanu, baada ya kuwa wao walikuwa madfunina, wamezikwa fil ardhi, ardhini. Kwa hiyo yasru nasu ni kufufuliwa pale watu. Na ashtatan, neno ashtatan kwenye Qur'ani hapa, ashtatan yani firqan, watakuwa na timu mbalimbali, kila mmoja timu yake na grupu yake. Mu'minun, kuna kikundi cha waumini au waumini mwingine hajibu mwingine, wa kafir, na kuna kikundi cha makafiri hajibu mwingine, waasi, na kuna kikundi cha asi, hata kama ni muumini lakini kaasi, atakuwa pale hapo pale, hicho automatically yeye akitoka porini anajua tunaelekea wapi, hakuna kumbelezwa wala kulazimishwa. Akitoka tu basi kuna pahala maalum, kuna majina maalum yanaitwa hapa ni kadha kadha kadha. Wale watu wote wale watu wanajua wenyewe pale hapa pale, na wazinifu wanaingia kwenye mlango wao, watu wakae wanajua vile vile, kama ilivyosema Qur'ani, qad alima kullu nasin mashrabahum. Nabii Musa alipopiga maji bakora katika jabali, basi ukabubujika jabali chemchemi kwa mujibu wa idadi ya makabila ya Israeli. Ikawa makabila yale, qad alima kullu unasi, kwa hakika alitambua kila mtu mashrabahum, pahala gani pa kunywa maji yao. Hakuna kibiru ama kusukumana, kila mmoja anajua mimi mlango wako wapi, anamwangalia kiongozi wake pale. Na vile vile siku ya Kiyama watu watajuana wanakwenda mlango gani na grupu yake kutoka wapi, na ataogopa kuja kulazimishwa na kuja kuadhibiwa kwamba kakaa pahala basi mwenyewe kwa unyonge alionao pahala pake ajua mimi kimbilio wapi. Na binadamu kama katika nchi anakimbilia pale ambapo anajua kwamba sasa ataingia pale, lakini kwa mtu kwenda. Basi hivi ndivyo wanapoona kwa wafasiri wengine. Na ashtata firqan mu'minun wa kafir, ni tofauti ya watu, baadhi ya watu ni waumini, wengine makafiri, waasi na wengine asi, atajua kae pahala gani. Na hayo maasi yametawanyika mbalimbali. Kuna maasi ya ubi, kuna maasi ya kuacha kuswali, kuna maasi ya kuacha kufunga, kuna maasi kadhaa kadhaa. Basi kila mtu ana grupu yake maalum inamvuta kwenda pahala pake. Sairuna, watakuwa wanakwenda watu Ila al-ardh, kwenda katika uwanja, liyurau, ili kwenda kuonyeshwa amala wa matendo yao. Waqala akharuna, tafsiri hiyo ni baadhi ya watu, lakini wako wengine maulama waliona vinginevyo, ka Ibn Kathir, kama kwa mfano mufassir Qur'ani Ibn Kathir na wenzake vile vile wanafuata. Yeye anasema hapa yaumaidhin yasru nnas ashtata liyurau a'malahum, anasema hapa yarjiuna, watakuwa watu warejea wapi? An mawqif alhisabi, kutoka katika kisimamo. Sio makaburini, washakwenda pale pahala na kesi imeendeshwa, atakumalizika sasa hivi wanawasihi watu haya wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na patachungwa chungu watu kwenda motoni kwa makundi kwa makundi. Sasa hapa kule kurejea kule, kuna watu watarejea kifua mbele na kuna watu kutoka pale hakumkrau kitabia, kama mtu anakili vizuri, njooni mkisoma kitabu changu, inni dhanantu, mimi nilidhania bwana, anni, kwamba mimi mulaqi hisabia, nitakutana na hisabu kama hii. Niliona mimi maana mwendo jeni kwa kunda hii bwana, unafanya kutolea mwanga bwana, unasamehe kila kitu, unataka kuifanya Mwenyezi Mungu, mkiona kwamba asa huenda inni dhanantu anni mulaqi hisabia, huyu fahuwa fi 'ishatin radiya, atakuwa kwenye maisha ya kuridhia. Wapi? Fi jannatin 'aliya, katika pepo za Mwenyezi Mungu ambazo kutufuha, vya kuchumwa vyake matunda ndania vitakuwa mno, hata mtoto chake kwa daktari basi napata hakuna kutabika. Kulu, waambiwe leo kuleni, washrabu, na vile kunyweni, bima aslaftum, kwa sababu yale ambayo mmetanguliza fi ayami khalia, katika masiku ambayo wamepita nyuma. Grupu moja hiyo inakuwa malipo. Waambie mahakamani watu na furaha tele na vicheko. Iko kurejea mtu pahala mshindi akawa kesi ilikuwa ni mauaji, kesi ilikuwa ni ya uongo hapa duniani ya kusingiziwa, na nakwenda mtu waziwazi anajiona kwa milioni kwa dunia leo, lakini pale mambo yamekwenda, majaji wamejua kwamba siri yako ni hivi hivi hivi, matokeo yake wakahukumu vinginevyo vile ambavyo sivyo ambavyo ilipangwa kesi. Basi kuna watu wakirejea pale watarejea kifua mbele, wengine waikata tamaa kwamba maisha basi, lakini kuanza siku ile mtu huru tena huru, kuanzia kizimbani, teremka huru, uteremkaji wake hata kama ana ganzi atakwenda na iwe alikuwa kafanya ganzi jela kule iwe kama, lakini siku ile akiambiwa leo uko huru, siku ile nguvu ya kuwa imara ni kwamba anateremka pale kwa furaha. Na kuna wengine wakitoka pale wanatoka pale hoi, wanaambiwa askari ya kwamba tayarisha karambika, hawa watu sasa hivi hapa wanarejea ndani na ule miaka 10, kesho kwa miaka 10, miaka 30, miaka 40, ateremka vipi? Ateremka kizimbani katika hali ya kwamba ni mnyonge, kafa kabisa, kila fikra ya dunia. Na waliohudhuria mahakamani watu wake wanatoka machozi huku wanapanga ni kwamba mtu sana kahukumiwa miaka 10 maskara miaka 10 au kahukumiwa kifo au kahukumiwa kifungo cha maisha, maisha yake atakaa jela. Ina maana alihudhuria pale, akirejea arejea vipi? Arejea katika hali mbaya sana. Ibn Kathir na wengineo wamesema hiku yasru nasu, maana yake yarjiuna anil mawqif, warejea kutoka mahakamani, mawqif hisabi, kwenye kisimamo cha malipo, na watatoka ashtatan, wakiwa kwenye mbalimbali, wako nyuso chini, wazame mbele, ai anwaan, warejea pale, warejea namna mbalimbali, wasnafan, na mbea mbalimbali, ma baina shaqiyin, kuna mwingine arejea muovu, anasema anaelekea motoni sasa hivi, spidi ya mwendo ishabadilika, yale yalikuwa sema hayawi hayawi, leo ishakuwa sasa. Kuna nani pale vile hapo kwa kubwa, hawatazamani watu na Kuna baadhi ya watu wataambiwa leo zamu yenu kucheka. Yule ambaye katika mwisho, katika zaidi, kuna watu katika mwanzo game haijesha bado. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, hakika watu waovu walikuwa kwa wale ambao wenye kuamini, yadhhakuna, wanacheka, wanafanya kubabu, hawana maana, hawakujua maisha. Wa idha marru bihim, na wakipita kupita kwa mambo yao wanaona waumini wamekaa msikitini wanasiana na hivi na hivi, yataghamazuna, wanakonyezana kwa hofu watu hao. Mtu tena maana ile wamekosa raha zote hapa, na hivi mtu ndo anajiamini kaokoka hivyo, na halafu imani yenu kaje kiburusa. Imani yenyewe anaamini kwamba kila kitu kaandikiwa tayari tangu alipokuwa tumboni kwa mama yake, yeye shakiyun na mwingine saidun, alafu baadaye anakwenda kuamini kwamba ataadhibiwa. Wewe ushaandikiwa bwana, uwe ni muovu. Sasa wakulaumiwa nani? Wakulaumiwa ni kulazimisha uwe muovu. Hii ni dhana ya kishetani, baadhi ya watu wanaona hivyo, wanasahau kila kitu kilichopo. Na mwingine anaonekana kesha pendelewa, kapewa pembejeo, ni kwamba yeye ni mwema tu, hata afanye nini. Ndio maana hadithi zipo ya kwamba atafanya mtu amali wa peponi mpaka ifike baina yeye na pepo shughuli moja tu, itamtangulia hukumu ya Mwenyezi Mungu ya qadar, ataanza kubadilika, atafanya matendo ya watu wa motoni, atayafanya kisha ingie motoni, na ilibakia baina ya pepo shughuli moja tu, siku za mwisho chache kabisa, mambo yalibadilikia mwisho mwisho, na kaanza mwanzo uzuri sana, mtoto anapendeza kwa wazee wake na hivi na hivi, lakini mwisho mwisho mambo yakaharibika. Nini maana yake mambo haya? Maana yake sio puuzi mtupu. Mmoja ndo wale bwana, hata ukiswali wewe miaka na miaka, hata mwingine pole mtu ambaye atasalia leo mtabisha kule. Maana yake ni kukuondolea kiburi, uwe na hofu ya kwamba hata nifanye nini, kama Mwenyezi Mungu anamtambua mimi mengine, basi mara mambo yatabadilika. Ndio maana yake. Na upande wa pili, asivunjike moyo binadamu kwa kujiona kesha ua, ameshazini, ameshafanya kulewa, kila kitu. Mimi nimekwisha, mimi nimekwisha, hata mimi niseme ni kwamba asikate tamaa. Mwenyezi Mungu anaweza kuangalia katika nia yake akamuona vile ambavyo ametekelea na kuzuia. Tumesema ya kwamba katika wakati wa Nabii Musa kutokea wakati Nabii Musa akatoka na watu wake wa Israeli kwenda huko nje ya mji viungani kwenda kusali kuomba dua ya mvua. Nabii Musa akasali na mtume wa Mungu dua yake mustajabu. Tegemeo na Nabii Musa mara akapata watu pale kwenye ibada pale, akitoka pale mambo mazuri sana, lakini ibada imekwisha, haoni hata wingu kulenga juu, kilitanda cha jua. Ilibidi Nabii Musa aseme naye Mola wake, ya Rabbi, kuswali cha swali na watu wengine nao wote tumeswali, lakini mambo ya kubadilika bado. Turejea kurudi moyo, tunakufa mpaka wanyama wetu wanakufa na wengine, jua kali mno. Mwenyezi Mungu akasema naye Al-Khadir Kalimullah, yule mtume wake mnenezo na Mwenyezi Mungu akamwambia, inna fikum, hakika kati yenu abdan asiyan li, kuna mja ananiasi sana, na ndio maana amezuia dua hii kukubaliwa. Kwa nini? Nani huyo mja wa Mwenyezi Mungu? Wangapi? Mmoja. Mmoja mtu kazuia dua mpaka mtume yumo, dua ikubaliwa. Je, wakina wake kama sisi tutakuwaje? Ina maana na tuombe na kuomba tena, mambo hayawi. Mmoja kazuia mambo ya sende. Ilibidi Nabii Musa awaambie watu wake, jamani, yeye wacheni ubabe sasa, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu bwana, na watu wanailiki ndio changa kule wanyama na hivi na hivi, hebu fanyeni ibada jamani.
Mnafanya mambo mpaka katika mtu vile vile, wacheni masala zaidi hapo. Mvua haiji. Kama yuko miongoni mwenu ambaye anafanya maasi mpaka leo, hebu na atoke, atupishe kando katika ibada hii. Na atoke na zake zaidi hapa. Mvua inyeshe. Hapana, patoka hapo. Kadamnasi yuko pale. Aonekane mtu huyo tu, huyu ndio mtu ndio huyo hapa kumbe. Kitu baya sana kumbe. Hapatokeki. Hakuna ambaye kalimkubali, lakini alizama ndani ya moyo wake akamwita Mola wake, ya Rabbi, usiadhibu, usiniadhibu nami naahidi mbele yako, kama utaninusuru na kupeleka mbele ya Musa hawa, mimi kwanza leo basi. Na hii ni real kwangu mimi, mzima mimi unanijua ya kwamba moyo wangu sasa hivi bwana utachukua moja kwa moja. Mimi kama nisamika hapa leo, basi narudi kwa Mola wangu sasa hivi. Mwenyezi Mungu anajua zaidi wewe kuliko wewe mwenyewe, kwa sababu kabla ya kutia dhana hiyo aliposhaonekana kwamba iko siku atarudia tena, itakuwa tauba na sura. Basi Mwenyezi Mungu akubali. Nabii Musa akaamua sali tena, akasali tena. Safari hii alipokuwa swali hajamaliza, mara hewa chabadilika na maji hayo yanatoka. Kwa upande wa Nabii Musa alikuwa ni mwenye kutaka kujua mambo kila wakati, hata alishindwa kusoma kwa Al-Khidri kwa sababu ya kuna hizi mambo, mara hivi mara hivi mara hivi, mbona umeua, mbona umetoa hoja haki, mbona unawachia ukuta huu ambao utengenezi na unatengeneza vipi na huu taka ujira kwa watu hao wabaya sana hawa. Ina maana ya kwamba alikuwa si mtaratibu, alikuwa na moyo ambao unaghadhibika ghadhibika sana. Nabii Musa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Badri ilibidi atakishauri watu wake afanye nini kuhusu mateka wale. Ikabidi amuulize sababu ndani kabisa wa Sidiki, unaonaje? Watu 70 hao tuchinje kwa sasa hivi. Abubakar Siddiq akamwambia, la, mimi rai yangu naona hawa ni binadamu kama sisi hawa, na sisi miongoni mwetu hapa useme hivi, walikuwa watu wabaya mno, wakiabudia mpaka miungu ya tende ndio mungu wao. Njaa ikimshika mtu ananyoka mkono anakula muombe bila kiasi, tena anamwadhibu adhaban shadida mtu ambaye hakuna. Lakini leo hawa watu leo naona kwamba hawa watu hawa si watu wake hawa, tuwatoe sehemu tukombolewe. Chombo chetu cha dola yetu nchi haina kitu kwa hiyo sana, watoe pesa watu tukomboe watu. Na kama yuko mtu ambaye hana kutoa, basi atusomeshe watoto wetu, watoto wengi sana hawana pa kwenda hapa, na bila ya elimu watu wengi. Mtume hakutosheka, atakupata kwa watu wote. Je, Umar unasemaje wewe? Akaambia, ya Rasulullah, mimi niko kinyume na rai ya Rasulullah kabisa. Uko vipi? Akasema, naam, mimi nilivyo ni kwamba kila mmoja hapa na jamaa yake. Mimi nikishamuona wangu yule pale, to amri Mtume nimchinje mwenyewe, make utamu wa mambo sasa hivi mtu wake ndio watu wengine pia wataona kwamba Uislamu bwana mambo kumbe wakali sana na uwezo nao. Na wewe bwana Mtume, jamaa zako hapo vile vile, upe jamaa yako sasa hivi kana kichwa, na mwingine naye watu wake kichwa. Mtume akachukua rai kwa watu wengine vile, wako waliomsupport Abubakar Siddiq na wale wengi sana. Ikaonekana majority iko upande wa rai ya Abubakar Siddiq. Mtume kama hivyo, lakini kabla ya kuamua akawapa jambo hili, ambapo hapo tunakuja katika sifa ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kuna baadhi yenu sivunji rai zao isipokuwa sifa yao ni kama baadhi ya malaika sifa zao. Abubakar Siddiq, wewe sifa yako kama malaika Israfil na kama malaika Mikail, wapole sana mambo yao. Na kuna baadhi yenu wana sifa za kimalaika. Omar, sifa yako wewe na wengineo ndio nao hapa, sifa yako kama Jibril. Jibril akitakacho Ni uwa, nyonga, piga, angamiza. Ndio maana Jibril alimwambia Mtume, kamwendea pale pale akamwambia, nimekuja kwako Muhammad mtumwa, useme sasa hivi kitu kidogo, nipe ishara tu, japo kwa juu usikonyeze hivi, sema ndio, fanya hivi, one hapo sasa hivi. Athbatu alaihim nakshabaini, nitawatupia watu wa Taif milima miwili sasa hivi, aljabalaini adhimaini. Na kama hupendi adhabu hiyo, taja nyingine kama ardhi ya kaumu Luti imenyanyuliwa juu chini, nimenyanyua mimi, naambie tai ninyanyue juu, nipige juu, alafu nipige chini, upside down. Lakini mtume akaleta mambo mengine kabisa. Malaika Mwenyezi Mungu Jibril ana mambo mengine kabisa, hapana kabisa kabisa, sio vile, sio vile. Akaambiwa tena Umar, vile vile wewe umelingana na baadhi ya mitume na Sidiki vile vile umelingana na baadhi ya mitume. Kuna baadhi ya mitume wapole sana. Nabii Ibrahim alikuwa mpole sana, anasema rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, Mola wangu akasema haya, hakika madude haya yawapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani, basi atanifuata mimi katika watu hawa, fa innahu minni, ni katika mimi na mcheko ni kundi langu. Wa man asani, na atakayeniasi Mwenyezi Mungu simwangamize, fa innaka ghafurur rahim, wewe Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye rehema. Sifa yake Ibrahim kwa hiyo. Na wewe Abubakar Siddiq sifa hiyo nayo, na sifa alikuwa mpole vile vile Isa bin Maryam alikuwa mpole sana. Anasema ya kwamba in tu'adhibhum, Mwenyezi Mungu kama utawadhibu hawa yaumul qiyama, anasema Isa kama utawadhibu hawa fa innahum ibaduk, hawa ni wako Mwenyezi Mungu wako mwenyewe, hujibiwi. Ukiamua kuadhibu basi na muadhibu waja wako. Wa in taghfir lahum, lakini kwa mwingine ya Allah kama utawasamehe pamoja na kufa katika itikadi hii, fa innaka ghafurur rahim, kwa Mwenyezi Mungu msamehe na vile vile mwenye rehema. Mwenyezi Mungu kama utasamehe basi bora hiyo. Lakini wewe Omari, Omari, sifa yako vile vile kama wale mitume. Nabii Nuh alayhi salam anaambia Mola wake, la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara, Mwenyezi Mungu usikabakisha katika ardhi hii katika makafiri. Anazunguka, kaingia dukani, kaingia hapa, hapana, saga saga wote. Innaka intadharhum, wewe Mwenyezi Mungu utawachia hawa, basi yudhillu ibadaka, watapotoa waja wako Mwenyezi Mungu, na watu hawa iko tamaa kwamba itafika moyo kabisa. Wala yajidu yalidu, na wala hawamtomzaa mwingine illa fajiran kafara, ila kila kuangalia hapa kuona kafiri basi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu huweka kisanga cha moja moja, simwachie. Na wewe Omar bin una mfano wa Nabii Musa. Musa yuko hivyo. Musa mkali mkali, kamwambia Mola wake, Mwenyezi Mungu, innaka ataita Firauna wa malaahu zinatan, wewe umempa Firauni na watu wake mapambo, mali, amwala wa zinatan. Rabbana, Mola wetu, liyudhillu an sabilika, hii mali hii ndio inawapa kiburi watu ili kupoteza watu wako katika njia yako. Rabbana, Mwenyezi Mungu nakuomba, itmis ala amwali, ziangamize mali zao, washdud ala kulubihim, weka shida, weka mkamano katika nyoyo zao vile vile. Fala yu'minu, hawa watu hawa hawatuamini tena, hata yarau adhab al-alim, labda waone adhabu kubwa sana. Hivi nyinyi watu nyinyi mmefanana na malaika na vile vile, si dharau rai zenu, lakini mimi itabidi sasa hapa nende katika rai ya wengi. Demokrasia kamili chukua sasa hivi, rai wengi wana kwamba tuchukue fidia. Kuchukua fidia, kumbe wao wakapata kama ilivyokuja baadaye katika, lakini hapa katika Nabii Musa alikuwa anakataa. Basi Nabii Musa akawa ni mwenye kurajisi mambo, akataka amjue sasa nani huyo, nani huyo mwenye ucha Mungu wa kumpita mimi. Amekuja akafanya toba yake, hata mvua sasa hivi amekanyesha. Mara ya mwanzo kuna mja ambaye ni asi kazuia mvua, nikamwambia watu watoke, hakutoka mtu, lakini baadaye mvua imenyesha. Nani huyo ambaye alikuwa ni asi Alafu imekuwaje? Akataka kujua, Mwenyezi Mungu nifahamishe, kwani kimejiri nini? Kimejiri. Kaondoka kwa sisi kumuona? Hapana. Akaambiwa laqad taba taubatan, mja huyo karejea kwangu kwa siri mno, baini wa bainahu, katubia baina yangu na yeye vile vile pekee, tuwajua na mimi na yeye. Musa naomba sasa, ya Allah, nijulishe nijue mtu ambaye ana uwezo wa toba akajibiwa mbalimbali. Ya Allah, nijulishe, nataka mjue tu, nimjue tu kama katika watu wangu kumbe kuna watu wacha Mungu sana. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad satartu wa alayhi wa huwa asi. Musa, usiniingilie kati hapo, nimemstiri mja wangu, hakika alikuwa ni asi. Fa kaifa ufadhihuhu, basi vipi tena nimfedhehi? Waqad taba alayya, huku akiwa katika dhambi. Hapana. Kwa hiyo Musa, nisamehe, niachie kama nilivyo. Huyo mtu akatubia kwa siri, mimi na yeye tena kukujulishe. Na ndio maana ukija ukimuona mtu kaacha mambo yake alikuwa nayo Ramadhani hii, katakata maridadi, ule uso wa matundu, ule mbaya mbaya, pombe nyingi hanayo sasa hivi, mzuri. Ukimwona anapendeza, usimtie mdomoni. Wewe shukuru kwa Mwenyezi Mungu na uombe, ya Rabbi, mdumishe na kumpa na huyo kwa khatima. Alikuwa anakuja moyo, mke alikuwa mkaolewa na watoto hawakuja kula yao kabisa kabisa, lakini leo katakata ni kwamba sasa karejea kwa Mwenyezi Mungu, na naam, muombee apate huyo mwisho, kwa maana hata Mwenyezi Mungu hakutaka kumtaja mja wake pale amjulishe kwamba yeye ni asi. Basi kumtajia mtu mambo yake aliyopita nyuma usifanye hivyo, kwa sababu sana alikuwa mzuri, simuona hivi huyo sala gani hasa ni nini huyo, alikuwa hivi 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 vibaya kabisa. Uislamu wamtazama mtu pale alipo sasa hivi, haumtizami Muislamu ambaye nyuma alikuwa nani, hautaki kabisa. Leo ni hivi, aliyesilimu anaangaliwa sasa hivi baada ya kusilimu kwake ukoje, na sio nyuma alikuwa kafiri, alikuwa nani, kaadhibu watu, kawa watu na hivi na hivi. La, Uislamu unabadilisha hali ya mtu alikuwa nayo. Na kwa hivyo na nyinyi vile vile badilikeni kwa watu, msiangalie vile vile kwamba swala gani ile, swali kitu, usikate tamaa, usimvunjie mtu kwamba yeye atapata kheri kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua wewe katubu kwa kiasi gani, amerejea kwa Mola wake vipi, huwezi kujua. Ni kama mfano mtu huyu karejea kwa Mwenyezi Mungu kiasi ambacho Nabii Musa amekamjue Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba huyu namchii mwenyewe, kwa sababu siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu watatiwa katika janna bighairi hisabi, bila ya malipo yoyote, kwa sababu li'annahum abaduni sirran, kwa sababu wao waliabudu kwa siri, na mimi adkhaltuhum janna sirran, nimewaingiza peponi kwa siri vile vile, mambo yao ya siri kabisa kabisa. Hakuna hata malaika anaona kwenye kifua kukoje, nia ikoje, tunaona. Na kwa hivyo watu watakuwa wanapata watu mambo yao huku wakiwa shaqiyun, gurupu na watu waovu mbali, wa saidun, na wema mbali, maamurun bi, mtu kishaamrishwa kwenye kuingia janna kwenye peponi, wa maamurun bihi, na mwingine kaamrishwa ila nari motoni. Kwa nini? Liyujazu, ili huko wakalipwe bima amilu, kile ambacho wakifanya fi dunia, duniani, min khairin, kama cha kizuri watalipwa kizuri, wa sharrin, na kama ni kibaya hakuna mapendeleo, atalipwa kwa mujibu wa matendo yake alikuwa nayo. Hata Mtume wa Mungu anamwambia binti yake, kipenzi chake Fatima Zahra, akimwita Fatima Zahra raihanatu Rasulillah, manukato mazuri kwa Mtume wa Mungu, anamwambia ya Fatima, eh Fatima, usijokadeka babangu Mtume, imali Fatima mwanangu, fanya mambo yako, mimi na utume wangu na wewe na amali zako Fatima. Fa inni, kwa sababu mimi la amliku laki min Allahi shay'a, similiki jambo Fatima kwako Mwenyezi Mungu. Sitomwambia Mwenyezi Mungu mimi anipatulie mwanangu, antolee motoni, kama hutakuwa na amali njema. Imani fanya hivyo. Ikiwa mtume kamwambia mwana hivyo, na ina maana ya kwamba mtu mwingine min babi aula, ni katika mlango Hatakuwa na ujuana na uhusiano naye mtume, mtu ambaye hakufuata mwendo wake, mtu ambaye amekataa dini yake, hatakuwa na mapenzi naye wala mtoto naye. Angalia kwa nini huyo sasa msemaji ni Mwenyezi Mungu. Sasa msemaji ni Mwenyezi Mungu, anamwambia nani? Mtume wake. Qul, Muhammad tangaza wazi wazi, nataka kila mmoja ajue itikadi hii. Itikadi ilivyo ni kwamba in kuntum tuhibbuna Allah, kama ni kweli mnampenda nani? Allah jalla jalaluhu. Tazama mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu ndani yake iko wapi? Dalili kama Mungu anapenda ni unasema fattabi'uni, waambie watu nifuateni mimi. Nani afuatwe? Ar-Rasul al-azim, mtume mtukufu, kumfuata katika ambayo nayo ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ina maana kuto kumfuata mtu atakuwa anamchukia Mwenyezi Mungu sana na kajiweka upande wa hasama na Mola wake. Hivi ndivyo ilivyo kweli, kama inafurahisha inaudhi wewe, hivyo ndivyo ilivyo. Kinyume cha kumpenda Mwenyezi Mungu ni kumchukia, na Mwenyezi Mungu yuko tayari, hayuko tayari kuchukiana naye mja wake. Anasema fa'adhanu biharbi min Allah wa rasulihi, peaneni matangazo ya vita ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wa Israeli, na nyinyi karibu na fa in lam taf'alu, kama mkufanya vile ambavyo mnataka, fa'adhanu biharbi min Allah, peaneni matangazo kwamba vita vikubwa sana min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake, na kupambana na Mayahudi makafiri. Ina maana kutokumfuata mtume wake ni kujenga uhasama na Mwenyezi Mungu, na vita vya Mwenyezi Mungu hakuna viweza abadan. Vita vya Mwenyezi Mungu hakuna viwezavyo. Asiyekasema mtu potelea mbali, hakuna potelea mbali, taumia kuwachukui. Mtume wa Mungu kamtembelea kijana mmoja anaomba taabani na anaonekana yuko katika sakati mauti, anaomba, anamwambia kaifa tajiduka, wewe kijana, mbona hivyo unajionaje? Akaambia mimi hali yangu ndio kama unavyoiona. Akamwambia mbona umekaa kimya, nafasi yako ni ngumu sasa hivi. Lima tad'u Allah, kwa nini muombe? Ud'u Allah, hapo ulipo sasa hivi ndio ulimi wako sasa hivi, ulimi unao kwenda huwezi kwenda, stroke, lakini pengine ndani ya moyo wako unaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu kusikia. Ud'u Allah, ni muombe. Akajibu aduuhu, naomba ya Rasulullah, unione naomba. Mtume amwambia fabima tad'u Allah, hebu niambie kama unaomba naomba nini? Yule kijana akasema nikiomba kwa Mtume mimi naomba hivi, Allah, Mwenyezi Mungu, in kunta mu'adhibi fil akhirah, kama wewe unakwenda kuniadhibu fil akhirah, na kuomba ya Allah, fa'ajjil li al-uqubata fi dunya, nifanyie haraka mchapo wangu kabisa duniani, nipige kabisa ili nende mbele yako siku ya niwe fresh kabisa, mpya kabisa. Mtume akamwambia la, innaka lan tastati'a dhalika, wewe usiseme hayo, wewe usiseme kitu kabisa, kwani unajua mchapo wenyewe utakuwa vipi? Bakora Mwenyezi Mungu nazo kwa namna bwana, na kwa nyingine hazisahili kabisa. Kaadhibi mtu miaka 40, siku kwa kaagizia watu nipeni masaa, watu wengi furaha, anataka hii, peni. Kaletewa kitabu cha Mungu katika wakati ambao ni katika sakati mauti. Alipopewa akakamata msahafu, akaniambia jamani, mambo haya nainua kila mmoja aone, ushihidukum, na nakuwekeni mashahidi wangu, bi annani bari'un min hadha kitabu, kwamba mimi niko mbali na kitabu hiki. Namna hiyo ana mambo maneno yale Mungu pale pale kwa pale pale, ndio namna ambayo kafia mwisho watu ni bwana wote mwadhini wetu miaka 40 jana na kuja muona ni shetani, lakini ndani nyumbani mpate vile vile somo msome vile alikuwa gani? Hodi hodi hodi, karibu. Hebu jamani, huyu mwenzetu alikuwa nani? Anacheka.
Mengine siyakuuliza jamani, lakini kama mnakusudia kupata jielekezo mtajibu. Huyu mwanangu huyu nimesema naye kutosha miaka na miaka, alikuwa na amali moja. Yeye ni mwenye kufedhehi za watu, anaganda madirishani bwana kupiga goti miaka na miaka, na huenda ukatembea pahala ukamkuta na vitu vyake vya kazi, madebe ya rangi na brush na kila kitu, lakini usiku wa manane kazi hiyo irangi yake fulani haidhuru, kila mmoja na kazi, lakini mambo mengine kwa hakika shangaza. Anakwenda mtu na ngazi yake na madebe ya rangi na brashi yake, ukimkuta mbona hivyo, kazini una wasiwasi, kumbe kwa pahala anaweka ngazi, brashi anaiweka, hana nayo, kila kitu pale anapata ngazi. Sasa madirishani, sasa hii leo kali anapata kuona watu fedha zao kama hapo, nyumba zimewekewa nyumba na kuna kuta na madirisha na milango madirisha na mapazia ndani, na kuna waya wa mbali, waya wakashata mbali, kuna drili ile inaweza zingine. Hatimaye mtu anakwenda kupenya, anaona mambo ya aibu ndani. Watu wana wasiwasi, wanajua sasa hivi hapa kwenye faragha zetu mtu anaona nguo anaenda nao hivi, katupa kila kitu, ni kwamba kumbe anafaidi. Basi hatima yake ni mazikia vibaya sana, anakamata msafa anasema kwamba niko mbali nacho kitabu hiki, sina haja nacho kitu vile. Jamani, je, mwenzetu anaendelea wala mkitaka kwa siri mambo haya ni kuta na kuta za kuta milango yake si kwa kila mmoja yake, msilile na hivi nyinyi mnaona na hivi, lakini sisi hatujui. Ala alikuwa hivyo na watu karejea pale, kwa hakika wakiwa na moto kweli kweli, kumbe mambo ndio hivyo. Basi naam, ikiwa katenda mambo mema anakwenda kuonyesha sasa hayo. Hii ndio maana ya idh yasduru nasu ashtatan liyurau a'malahum, ikiwa mazuri atayaona na kama ni mabaya ataona vile vile. Fayaqulu, basi atakuwa hapo almuradu, muradi wake hapa liqaulihi, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu asema liyurau a'malahum, muradi wake ya kwamba liyurau jazaa a'malihim, ili waone malipo ya amali yao. Wa huwa, na malipo yenyewe sasa aljanna ni pepo, na vile vile wanara na moto, na tatu.